Hiyo Simba atacheza na Primeiro de Agosto ya Angola, na kimsingi ataanzia ugenini kwenye mechi yake ya kwanza kule Luanda nchini Angola, na baadaye atakuja kumalizia Dar es Salaam Tanzania.
Na kiufupi ushindi wa leo, hasa ushindi comfortable wa kusonga mbele unazidi kuongeza nguvu na ari hata kwa wachezaji na kuona hata hatua iliyobaki inawezekana na kusonga zaidi pale ambapo ni malengo ya klabu tangu msimu unaanza.
Inatia moyo kwa maana kwanza ukumbuke Simba imetoka kwenye kipindi ambacho ilipata mabadiliko kwenye benchi la ufundi ambalo amelazimika sasa hivi kuwepo kocha wa muda Juma Mgunda, ambaye naye katika michezo yake mitatu yote ni michezo ambayo nafikiri unaona Simba ina perform vizuri katika mechi hizi, imepata matokeo ya ushindi pia, jambo zuri kwa upande wao. Lakini pia hata ukitazama ile hali ya upamoja kwa maana ya wachezaji kuwa wamoja, unajua kuna baadhi ya reaction unaweza ukazichukulia poa Priska, lakini wakati mwingine huwa ni viashiria vya kwamba wachezaji wapo ni kitu kimoja. Mwalimu na benchi lake la ufundi wamefanikiwa kuwaunganisha wachezaji, kuwafanya wawe wamoja. Mathalan, nakumbuka goli la kwanza wakati Moses Phiri anafunga, wachezaji kwenye benchi la Simba na wachezaji wote walisimama wakawa wanapiga makofi. Ni ishara ya kwamba hata walio benchi wako pamoja na wale ambao wameanza, hakuna ambaye amekunja kwa mwenzake. Kwa hiyo unaona kwa namna fulani Juma na Matola kwenye benchi lao la ufundi wamefanya kazi ya kutengeneza umoja kwanza katika timu, lakini pia kuna mabadiliko machache yameanza kuonekana, pengine ukilinganisha na namna ambavyo Simba ilikuwa imeanza msimu huu. Ukianzia kwenye eneo la defense Priska, unaona hapo kabla Simba ilikuwa haikuwa na rekodi nzuri kwenye eneo la ulinzi, na mara kadhaa ilifika wakati mpaka ilitengeneza mijadala kwenye ile partnership ya Mohamed Ouattara na Enoch Inonga. Pengine inaweza ikawa ilikuwa inaanza kutia watu mashaka, lakini kwa hii michezo mitatu ambayo Simba imecheza chini ya Mgunda, michezo yote Simba haikuruhusu goli lolote. Wamecheza ugenini na hawa Nyasa Big Bullet wameshinda bila kuruhusu goli.
Yeah.
Wamekwenda kucheza mechi ya ugenini pia ya ligi ya Tanzania bara dhidi ya Prison, wameshinda bila kuruhusu goli, lakini pia leo wamecheza nyumbani wameshinda pia bila kuruhusu goli.
Prison?
Kwa hiyo unaona ni timu ambayo inafunga magoli, lakini pia inalinda vizuri magoli. Na moja kati ya maeneo ya kwanza ambayo mwalimu yoyote anapopewa timu kwanza ni kuangalia unawezaje kucheza bila kufungwa, alafu baadaye ndio unakwenda kwenye stage nyingine ya kuangalia sehemu ya midfielder inachezaje, na baadaye unaangalia safu ya ushambuliaji inawezaje kutengeneza nafasi na pengine kufunga magoli. Kwa hiyo unaona kwenye eneo la kwanza kunaonekana kuwa namna fulani kumefanikiwa kwenye eneo la ulinzi, especially ukiangalia kwa hizi mechi mbili kuna ingizo la Kennedy Wilson Juma, moja kati ya mabeki wazuri ambao kwa kiasi kikubwa amekuwa kama anasahaulika hivi Kennedy. Pengine unakuta wakati mwingine ni zile pressure Priska za uwepo wa wachezaji wa kigeni, wakati mwingine inasababisha baadhi ya wachezaji wazawa kuchukuliwa poa. Mathalan unajaribu kuangalia kwa klabu kama Simba, mabeki wa kati unaona Mohamed Ouattara, Henock Inonga pamoja na mtu kama Joash Onyango, mabeki watatu wote ni wageni. Alafu anakuwepo Kennedy Wilson ambaye ni mzawa kwa kiasi kikubwa. Inawezekana mwalimu akawa anaamini tu kwamba huyu ndiye ambaye nikimweka benchi hakutokuwa na pressure yoyote.
Yeah.
Kwa hiyo mwalimu anakuwa comfortable kufanya maamuzi ya kumweka benchi Kennedy. Lakini unaona hizi mechi mbili alizopewa nafasi ameperform, kusema ukweli, ameonyesha kwamba anacho kitu cha kuchangia uwanjani na sio kwenye benchi la klabu ya Simba kama ambavyo ilikuwa inatokea. Kwa hiyo kwenye eneo hilo unaona kwa namna fulani Simba wanaonekana kuna kitu kinajengeka katika ubora. Eneo la ushambuliaji, Moses Phiri nadhani kadri anavyofunga anaendelea kujenga ile hali ya kujiamini. Siku zote mshambuliaji magoli anakufanya ujiamini kwamba kile unachokijaribu kinafanikiwa, lakini usipofunga wakati mwingine inaweza ikakuathiri na kukutengenezea mlolongo wa mechi nyingi ambazo unakuwa unajitafuta.
Sana. Yeah. Kujiamini zaidi, sahihi. Unakuwa unatafuta.
Kwa hiyo yote kwa yote nadhani ni hatua moja tayari wamepiga, na Ilikuwa ni mechi nzuri kwao ambayo kwa namna fulani kuna challenge wameipata, japokuwa sio challenge kubwa sana, lakini bado nasema kuna changamoto wameipata ambayo naamini yapo mambo ya msingi ambayo watakwenda kuyafanyia kazi kwa ajili ya kujiandaa na hatua inayofuata ambayo ni hatua ngumu zaidi.
Ya, na kingine ambacho nilikiona kwenye mchezo huo wakati tunamalizia, na baadaye tutasoma maoni ya watu, ni namna ambavyo Dejan aliingia dakika zilizokuwa zimebaki 6 ama 7. Mchezaji ambaye kwa pamoja Njenge, hata tulipokuwa tunatazama mchezo chumba cha habari, watu walikuwa wanajaribu kuzungumzia hakufunga goli, lakini karibu mipira yote ambayo ilikuwa ilipitia kwake ilikuwa ni ya hatari kwa wapinzani.
Ya, na nadhani kwa Dejan ukitazama hata wakati anapewa dakika chache kwenye mechi za awali kabisa alivyofika, kuna wakati alikuwa anaonyesha kuna jambo anaweza kulifanya Priska, lakini mechi ambayo inawezekana ilibadilisha mitazamo ya wengi kuamini labda kwamba inawezekana Dejan ni mtu ambaye hawezi tena kuchangia chochote ni zile katika ule msafara wa Simba walivyokwenda Sudan kucheza zile mechi za kirafiki, mechi dhidi ya El Hilal ambayo Dejan alipewa dakika nyingi sana za kucheza na pengine hakuonyesha kile ambacho mashabiki walifikiri labda angeweza kukionyesha. Kuna baadhi ya watu mioyo yao ilirudi nyuma hivi kidogo kwake na pengine kuanza kumpotezea imani, lakini mechi ya leo dakika alizopewa nafikiri pia alizitumia vizuri. Alikuwa na touch nyingi sana ambazo ni sahihi, na wakati mwingine kama unakumbuka mimi nikawa nilizungumza na nazungumza kwenye kipaza sauti hiki, wakati mwingine utofauti wa mwalimu mmoja na mwingine pia una nafasi ya kusababisha mchezaji kuna wakati umuone chini ya mwalimu fulani alikuwa ni bora na mwalimu mwingine akawa ameshindwa kumtumia kwa ule usahihi wake.
Amekuwa
Kwa hiyo nadhani tuendelee kumpa muda kwa sababu kuna mabadiliko ya benchi ambayo sasa yupo Juma Mgunda. Hatujui ni namna gani yeye atachagua kumtumia Dejan na wachezaji wengine alionao, na inawezekana ikawa ni matumizi ambayo ni tofauti na vile ambavyo Zoran Maki alikuwa anamtumia. Kwa hiyo nadhani bado kwa kuwa ni mchezaji ambaye ni mgeni kwenye ligi, mgeni kwenye timu, mgeni kwa mwalimu ambaye yuko naye, kwa hiyo nadhani anastahili kuendelea kupata dakika chache chache, aendelee kuzoea mazingira, na pale ambapo ataonekana tayari ameingia moja kwa moja anaweza kupata dakika zaidi, kwa sababu changamoto iliyopo ni kwamba sasa hivi Simba ina uhitaji wa matokeo, inahitaji kupata ushindi katika michezo yake ili kwanza mwalimu anataka kutengeneza kujenga ile profile yake, aaminiwe, ikiwezekana apewe kazi ya uhakika kwenye timu.
Sahi.
Lakini pili, mashabiki kwa sasa wanahitaji kuona timu yao inashinda. Yaani ushindi ni kitu muhimu zaidi.